Alright, lakini tukiachana na Nikki wa Pili, tupo na JUMANNE IDDI. Huyu ni msanii ambaye amepata umaarufu mkubwa kupitia shindano la BSS ambapo aliibuka mshindi. Na leo tumepiga naye story na kuna vitu vingi ambavyo tumevifahamu ambavyo probably tulikuwa hatuvijui kipindi cha nyuma. Tunafahamu alijishindia gari baada ya kushinda katika shindano hilo la Bongo Star Search, na watu wengi walikuwa wanajiuliza lile gari liko wapi? Limepotelea wapi? Mbona tulioni utembei nalo mjini? Na wengi wakizua story kwamba amefulia, hali yake sio nzuri, kwa hivyo gari ameuza. Maneno yalikuwa ni mengi sana ambayo yamezungumzwa, lakini leo since we have Jumanne, sio mbaya tukisikia kutoka kwake, ile zawadi yako ya gari ilienda wapi?
Ukweli kuhusu fununu za gari namna ambayo ilitokea, mi kwangu nimeweza kusema kwamba ni kama nimesamehe hivi kila ambalo limetokea, kwa sababu mambo ambayo yametokea nyuma hakuna mtu anaweza akajua kirahisi, lakini mimi ndo naweza kujua. Na wengi wanajua mi gari nimeuza na nini na nini, wengine wameweka scraper, mwingine ananiuliza gari iko wapi. Unajua kila mtu anaongea anachojisikia yeye, lakini unajua sisi mambo yale ya udananda mwingi na ujana usiokuwa na maana, yani unajua ile mwisho wa siku ni kwa gari yangu sio gari ya hivyo, lakini ndio gari kwa msimu ule mimi ndio nilikuwa na gari, umeona eh? Corolla. Kwa hiyo mimi gari yangu iko sio kama inakaa sana mikononi mwangu, mara nyingi nilikuwa namwachia hata aliyekuwaga mpenzi wangu kwa kipindi hiko, na yeye akawa anatembea nayo nini. Sometimes naweza nikapigiwa simu, bwana tumeona gari yako huko sehemu fulani hapa, kumbe mimi sipo, yuko mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku yule dada akaamua kujimilikisha yeye, akatembea. Sikuwa nimempata tena kwa sababu nilimtafuta kwa simu, kawa simu zake hazipatikani. Nikajaribu kuona naweza kumpataje labda kwa watu wake wa karibu, wao pia hawanipi information yoyote, ikawa imeisha, na mimi nikawa nimeipiga umo umo chini chini tu, iache ishie umo umo, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mtu maarufu, mtu anajulikana, si nikachafua CV yangu. Kwa wakati huo nikabidi ninyamaze tu, gari iko wapi, gari mimi sina, gari iko wapi, gari mimi sina, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema tu hebu tuizime kwanza issue, maana kama vile inanivuruga.
Haukutaka kuifuatilia kabisa.
Kufuatilia, nitamani kuifuatilia, lakini nikaona kama issue yenyewe ni ya mwanamke, inahusu mwanamke, nianze kumtafuta mwanamke kwa sababu amenichukulia gari. Nimeona kama jambo ambalo kiukweli kwanza mimi kwangu ni fedhea kwangu ingekuwa. Unaona eh? Sababu kama nimeshindwa kumtafuta mimi, hata askari wangeniuliza tu, mlikabidhiana vipi? Unaona eh? Mwisho wa siku labda ningesema ni jambazi, kwa jambazi gani sana anaweza akakuibia na funguo na kila kitu. Yaani haiwezekani. Hakuna athari yote nilopata afu naambia mimi gari yangu imeondoka na funguo sina. Ina maana kama mtu angeniibia hivi hivi, ingekuwa funguo ninazo lakini gari imeondoka. Kwa hiyo atakuwa ametumia akili gani mimi sijui.
Sio limbwata kweli.
Masuala ya limbwata sasa haya hatujui, kwa sababu kama ni limbwata zinafanywaga kwa siri. Yeah.
Sio limbwata kweli mzee, ulidada ukaona ngoja nimwachie mke wangu.
Mapenzi tu, unajua ukiona mapenzi, mimi ni mtu fulani nikipenda huwaga napenda kweli. Na nikipenda na stick. Umeona? Afu na muamini nampenda. Ndio tabia yangu. Kwa hiyo ilinicost pia kwa sehemu fulani.
Anyways, lakini speaking of maswala ya zawadi na kuhusiana na hilo gari yako, by the way, pole kwa alichokufanyia mpenzi wako. But anyways, jana tulikuwa tupo na Hamisi ambaye alikuwa ni mshiriki wa shindano hili la Bongo Star Search. Sasa vitu vingi sana alivizungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka wazi ni kuachana wewe pamoja na Kayumba na kudai kwamba mna utoto mwingi sana, you know? Hamwezi mkaacha vitu tu vipite, yani lazima mwanze kuongea, sijui hamjapata zawadi, sijui mmetapeliwa, sijui mmefanywa nini, hamjapatiwa haki yenu. While hivi ni vitu ambavyo mngeweza kuvizungumza mwanzo, lakini mnakuja kuvizungumza sasa hivi. Huo ni unafiki. Sasa hayo ni maneno ya Hamisi. Now I don't know what you gotta say baada ya yeye kuzungumza alichozungumza.
Yeye alitaka tuibuke kipindi gani? Kwa sababu bado tayari ni mdogo wetu na mimi sikuibuka. Lazima ajue kwamba mimi sikuibuka. Alafu mimi sio mtu wa kuibuka. Kwanza ajue akidili na JUMANNE IDDI anadili na mtu mwenye akili nyingi sana. Yaani awe ajue tafsiri ya maneno anayozungumza. Na mtu kama Hamisi kuongea kwamba sisi tumeibuka, sio hatujaibuka, kipindi chote tulikuwa wapi? Kwa nini aliyasikia wapi hayo maneno ambayo yalitokea kipindi hiki, aliyasikia kipindi gani yalitokea ili alafu sisi tukizungumzia?
Sasa wanafiki, kwa nini siku zote hausemi?
Sisi sio mimi sio mnafiki. Sio, umeelewa? Kwanza niseme mimi kwa upande wangu, mimi sina unafiki wowote. Sawa? Kwa sababu mimi nilishiriki kweli na nilishinda kweli na nilipewa zawadi kweli. Afuatilie interview zangu, asikurupuke kuongea vitu ambavyo mimi sijaongea.
Afuatilie interview zangu aone kitu ambacho naongea. Na swala la kwamba mlikuwa wapi, ananikosea heshima, umeelewa eh? Kwa sababu mimi tokea kipindi nimeshinda haikutokea rumors kama hii. Na mimi sijaibuka. Sawa eh? Watu wataka kujua Jumanne Iddi, je, wewe unajua hili na unalizungumziaje? Sio, unaelewa eh? Kama mshindi, sio loser, mimi ni mshindi. Kwa hiyo lazima awe na discipline na mtu ambaye nina uzoefu na lile shindano, na nilipozungumza sijamtukana mtu na sijazungumza kinyume cha BSS, nilizungumza kulingana na situation iliyopo kwa wakati huu. Kwa hiyo kilichotokea ndio kilichonifanya niongee. Kama ingekuwa hakitokea jambo nisingeongea chochote. Kwa hiyo anaposema mimi mnafiki ni kwamba ananikosea heshima. Yeah.
Atukosea heshima mdogo
Yeah, ananikosea heshima. Kwa upande wangu mimi naweza kusema ananikosea heshima kwa sababu mimi hawa ni wadogo zangu. Tena ni wadogo zangu kuanzia kwenye hilo shindano, lakini pia ni wadogo zangu hata katika game, ni wadogo zangu hata katika maadili tu ya kawaida.
hadi kimziki.
Hadi kimziki ni wadogo zangu. Kwa hiyo naomba tuwe tunaheshimiana na awe na mipaka kwamba huyu kulingana na age na level yake na mimi vitu viwili tofauti. Hata kama angelikuwa na mafanikio ya kiasi gani, lakini usimdharau mdogo wala usimdharau mkubwa.
Hey! Hey, okay. Tuachane na hiyo story bwana. Za magari na nini, put that aside. Bwana Jumanne hajaishia hapo. Katuweka wazi kuhusiana na hisia zake alizonazo moyoni, nani ambaye anamzimia na kumvuruga kichwa, yule ambaye anamuota na kumuona kwenye glasi sijui ya maji. And here we have it. Kupitia Refresh ya Wasafi TV ametupa hii exclusive, I believe so. And Irene Uwoya ni mrembo ambaye Jumanne Iddi anatamani sana awe naye katika maisha. Ndo mrembo ambaye anamzimia sana, aliyemweka moyoni, anayemuota kila siku, na ameenda mbali zaidi na kutueleza ameshafanya movements zake, kasha tuma message sana, trying to call and stuff like that. But anyways, msikilize hapa akielezea mwenyewe, mimi sije nikavuruga mambo.
Unajua tunapata wakati mgumu wakati mwingine kuona Bongo Movie na Bongo Flava tuna share mapenzi, kwa sababu mara nyingi mapenzi yetu yanaonekana kama ya story hivi. Umeona eh? Ni kama tuna script alafu ndio tunaendesha mapenzi.
Kiki.
Yaani kiki ya. Kwa hiyo watu wanatuangalia ukiwa na Bongo Movie na wewe ni Bongo Flava, wanaona kama mnatengeneza Bongo Movie. Lakini kumbe hawajui mapenzi hayana mipaka hiyo. Umeelewa? Mapenzi ni mtu unavovutiwa naye. Kwa mfano kama mimi navutiwa na mtu kama Irene.
Irene Uwoya.
Irene Uwoya, sawa? Ukimwangalia figa, umbo, rangi, macho, ile appearance yake tu mzee, lazima ufe kama mwanaume kweli, lakini sababu tunatofautiana kidogo hata uwezo wa kiume, sawa. Lakini kama mwanaume ukimtazama msichana au mwanamke kama Irene, lazima tu zime taa.
Sasa ushajaribu kumtokea labda kumwambia hisia zako,
Mara kadhaa nijaribu kutengeneza njia, lakini naona kama vile sometimes kila ninachofanya nakuta kama sielewielewi hivi, ila kwa sababu mimi
au ulichezea vitasa nini? Hela hela, mzee wangu, hela zipo.
pesa unajua kwanza hiyo, unajua chap chap kwanza ukitaka kuifanya pesa iongee kwenye mapenzi, wewe hautakuwa na mapenzi. Sawa? Lakini kama itapohitajika pesa inabidi itumike pesa. Lakini kwenye lile penzi tunaweza lile pendo lile, sawa? Kunahitaji ufundi sana pale. Yeah.
Tendo, pesa sio kila kitu.
Unaweza ukawa na pesa nyingi alafu ukawa huna mambo.
Ujifunze yaliyotokea kwa Dogo Janja, uogope.
Dogo Janja inawezekana wameshindwana labda tabia, labda nini, kupishana ipo, huwezi jua. Ye kama avunja ndoa amevunja kwa sababu kulingana na mazingira yake kwa wakati ule. Sawa. Na mimi simlaumu yeye wala simlaumu Irene. Mimi kila mtu namuona kwamba amefanya maamuzi sahihi aliyoyataka kwa wakati huo, sio? Kwa hiyo mimi Dogo Janja siangalii kupitia yeye, sababu hata wanawake wengi unaweza kukutana nao. Pia mwingine anakuta alikuwa na mtu na afu baadaye unakuwa naye wewe. Kwani nini sasa? Swala ni mapenzi tu.